Tatizo letu kubwa ni maji yanatusakili, na watoto wakati mwingine unashindwa kuwazuia sababu unakuwa na kazi nyingi, na kulinda mtoto wakati uko jikoni, inawezekana baba yuko kazini, mama anapika, mvua limemiminika, mtoto katoka hajui yuko wapi. Lakini sasa tatizo limekuja hivi kwamba kwa nini hawa watu wa serikali wanapojenga hizi njia, kwa nini hawashughuliki na pamoja na kushirikiana na wale wananchi wanaokaa kijiji kile, ambapo wao ndio kwa wanaona yale mambo, au sio? Na inapojengwa barabara, mainjinia wanakuwa wapo, watu wa michoro wanakuwa wapo, na wale watu wa mawasiliano wanakuwa wanapita njia ile na wanaiona. Bana. Kwa hiyo hapa tukizungumzia swala la wawakilishi, wawakilishi hawapiti, mbunge hapiti, tunamuona shea atafanya nini peke yake? Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia kwa wawakilishi wa bunge, kama tulivyokuwa tunapigia kura na wao watutizame, isiwe baada ya kushakuwa kura wanajumia wao tu, huku tena sisi hatutambui. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa vyovyote vitakavyokuwa, wabunge wawakilishi wasione mpaka siku ya, kwa mfano kama siku inotokea maafa, mara moja kaja akatizama alafu kenda zake, hakuna kinachotendeka. Kwa hiyo wananchi sisi tunataka jimbo letu la Karakana, wajumbe, wawakilishi, wabunge wakae pamoja na Wizara ya Mawasiliano namna ya kusolve swala hili.